Na bado nakwambieni hiki shikeni bwana, wasipokuwa makini, wasipofanya hivyo, bado tuna gemu tena mbili au tatu za kufungwa. Mimi ndo nakwambieni tuna gemu mbili au tatu za kufungwa, kwa sababu kila kitu cha Simba kinafanyika hapa Zanzibar. Wameshagundua kwamba ngome ya Yanga iko hapa Zanzibar. Kila siku Manara anaingia front. Huyo Manara nyewe mnamuona nani? Manara yule mtu mbaya sana. Manara anaingia front. Nikikwambia ni vitu alivyofanya Manara, sisi tunakwenda sehemu. Manara alihusika kuwafungia watu kwenye pango. Wachezaji wetu wamefungwa. Umeelewa? Na kuwafungua wale wachezaji na ni gharama. Wachezaji wetu wale wamefungwa sehemu, kuna sehemu wamefungiwa kwenye pango. Na msifikiri ni pango ile la kawaida ambalo mnalifikiria nyie. Ilichukua miguu yao ama serikali, kila wakiletwa airport pale wanachukua, kila wakileta wapi, mnajua mnaenda kupokelea, kumbe wanaenda kupokea ni watu wengi, wamo mchanganyiko na watu wa Simba. Wanachukuliwa wachezaji wamefungiwa kwenye pango. Ninapozungumza kwenye pango, msifikirie ni pango lile la kawaida, no. Umeona miguu yao imefungwa na kamba, imechomekwa katika uke wa mwanamke. Hiyo ndo maana ya pango. Na hiyo issue wamefanyiwa Bumbwini, wamefungiwa Bumbwini, sehemu moja inaitwa Bumbwini ndio wamefungiwa hiyo. Na alokuwa front kufanya hiyo issue na Manara yumo na Kaduguda. Ndio maana game zao zote hizo wanazocheza kimataifa lazima waje kwanza huku Zanzibar. Watu wanaenda wanacheza game zao zote wanakuja kufanya huku. Jana Kaduguda alikuwa hapo kaondoka. Kila wanapokuwa na game Kaduguda anakuja. Na wale wenzetu bosi wao Mo anatoa pesa na wapa matawi nini nini, wanafanya wanangao wanakaa kitu kimoja. Sasa sisi wenzetu na maisha haya yalivyo sasa hivi, hata ukisema matawi washughulikie, kila mtu anakubiza na mambo yake na familia yake. Uende huko kwenye kibarua chako uhangaike, upate shilingi 200 yako hiyo hiyo uigawe sijui watoto nyumbani, hiyo hiyo ugawe sijui mambo ya matawi. Nani atafanya hivyo sasa hivi ndugu yangu? Hapo sisi ndo tunapigwa hapo. Na wasisitiza tena, watu ambao mko karibu na viongozi, watu ambao mko karibu na viongozi wa Yanga, na narudia tena, waambieni viongozi walete timu Zanzibar. Hapa wanaingia kwenye mapumziko, walete timu Zanzibar, tuipeleke Makunduchi kwa wazee. Wazee wanaitaka timu tuipeleke, watafungua kila kitu. Nakwambieni Yanga sio mbovu. Nyie mtazidi kulaumia kocha, wachezaji hawajitumi, sijui nini sijui nini. Hakuna. Hii timu imefungwa, ngome ya Yanga iko Makunduchi, na ndio maana wale kina wao watu wa Yanga wanakuja, wa Simba wanakuja huku kila siku. Asipokuja Manara atakuja Kaduguda, asipokuja Manara anakuja Kaduguda, asipokuja Manara anakuja Kaduguda. Na ndio michezo yao wanayofanya, na wao ndio wanapiga wachezaji wetu, na sisi tunayajua hayo. Isipokuwa sasa sisi hatuwezi kufanya kile, tumeshajaribu matawi yote kwenda kuwasihi wazee. Wale wazee wanasema sawa, tunakueleweni kwa sababu sisi sote ni wanayanga tuko Makunduchi. Lakini wale wazee wanachokitaka, wanataka kuonana na viongozi wao wenyewe, wanataka kuonana na viongozi wa Yanga. Lakini tukiwaambia watu wanadharau, tukiwaambia watu wanafanya hivi, tukiwaambia watu wanafanya hivi, wanadharau. Matokeo yake ndio hapa, na watazidi kudidimia kweli. Mimi nakwambia mkileta timu hapa sasa hivi, ileteni timu tu hapa sasa hivi, mtaona timu itabadilika. Na wale tuna uwezo, kwa sababu mipango yetu tushaitengeneza timu, tunafanya, alafu tunapitia sasa game zao zote tunafunga, kwa sababu njia zote wanazopitia wale, njia zote wanazopitia Simba kutengeneza game zao tunazijua, tunajua pa kuanzia, tunajua pa kufanya vipi. Na wataalamu wanaowapitia wao Simba ni wataalamu wetu, waganga wetu, ni wataalamu wetu ndio wanapitia Simba, kwa sababu watu waliwakorofisha wao, wanakuja na dau kubwa, sisi hatuna hela, tunafanyaje?